Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na namshukuru Mungu, leo ni Jumapili nyingine tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Jifunze Biblia Pamoja Nami. Na leo tunaendelea na mwendelezo wa somo letu linalotoka katika kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi mstari wa saba. Hadi mstari wa saba. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 17. Tulikuwa tunajifunza habari ya mjane yule ambaye alikuwa akimng'ang'ania kadhi kwa habari ya kumpatia haki yake na watesi wake. Na Yesu alipokuwa akifundisha aliwaambia wanafunzi wake na hadhara ile, watu waliokuwa wakimfuata, akawaambia kwamba inatupasa kumwomba Mungu, inawapasa kumwomba Mungu mchana na usiku. Inawapasa kumwomba Mungu siku zote. Ukisoma katika Luka hii 18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na akatoa mfano wa mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mjane. Mwanamke huyu alikuwa akienda kwa kadhi, kadhi ambaye alikuwa hamchi Mungu wala alikuwa hamjui Mungu. Kwa maana hiyo hofu ya Mungu ilikuwa haipo ndani yake. Lakini Biblia inasema kadiri mwanamke yule alipokuwa akimwendea, maana Biblia inatumia neno kumwendea, mwendea, alikuwa anakwenda mara kwa mara akimsumbua, akimwambia nipatie haki yangu juu ya adui zangu, juu ya kadhi ya watesi wangu. Na mwisho wa siku kadhi yule alivyoona kwamba mwanamke yule alikuwa akimsumbua mchana na usiku, akimsumbua, maana alikuwa akimwendeaendea mara kwa mara, akaona ya kwamba akampatia haki yake asiendelee kumsumbua. Na ndivyo ambavyo Yesu akasema, je, Mungu si zaidi ya huyu kadhi ambaye kadhi alikuwa mcha Mungu lakini bado alimpatia haki yake yule mwanamke juu ya adui zake. Je, Mungu si zaidi ya huyo kadhi ambaye tukimlilia mchana na usiku na Mungu atatusikia? Kwa hiyo Yesu alimaanisha kwamba tuendelee kumuomba Mungu. Unapoomba jambo lako usiombe tu mara moja na ukawa umeridhika. Na inawezekana kuomba kwako mara moja kusilete majibu, inawezekana kuomba kwako mara mbili kusilete majibu. Inatakiwa tuendelee kumng'ang'ania Mungu. Endelea kung'ang'ana kwenye maombi siku zote. Endelea kung'ang'ana kwenye maombi wakati wote, mchana na usiku. Endelea kupiga magoti, maana Biblia inasema tunavyoendelea kumlilia Mungu ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kutujibu. Tunavyoendelea kumlilia Mungu ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kukutana na mahitaji yetu. Ng'ang'ana kwenye maombi, ng'ang'ania, ng'ang'ania hadi upate kile ambacho Mungu atakupatia. Na ndio maana ukisoma katika Wafalme wa Pili 13 mstari wa 18, kuanzia mstari wa 18, utaona ya kwamba namna ambavyo Elisha anamwambia yule mfalme Yehoashi ya kwamba aangalie nje, afungue dirisha, apige mshale. Alimwambia mshike upinde wako, akamwambia piga mshale kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa anapambana na maadui zake wa Shamu, wa falme za Shamu. Sasa alipokuwa akipiga mara ya kwanza, bado Elisha akamwambia piga mara ya tatu, lakini yule mfalme akaona kwamba anaenda kupiga muda mwingi au mara nyingi, akawa amekata tamaa. Mtu wa Mungu Elisha akakasirika, akamwambia, je, haikufaa kupiga mara tano au mara sita? Lakini kwa sasa kwa sababu umepiga mara tano, basi utashinda au utaweza kufanikiwa kwa mara ya tatu. Kwa hiyo ikaonesha kwamba inawezekana jambo lako limepangiwa kuliombea mara tano au limepangiwa kuombewa mara sita, lakini wewe ukaomba mara mbili, usitarajie kupata kile ambacho ungekamilisha maombi ya siku ya mara sita. Inawezekana ukaomba mara nne, basi usitegemee kwa sababu ilipangwa kuliombea mara sita, wewe ukapata kwa ukubwa ule wa mara sita, ukaombea mara nne. Kwa hiyo endelea kung'ang'ana kwa habari ya maombi, usikate tamaa. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kila itwapo leo endelea kumlilia Mungu. Kila itwapo leo endelea kumwambia Mungu, ninahitaji unifanikishe jambo fulani. Usikate tamaa. Mungu wetu hachelewi wala hawai. Mungu wetu anajibu kwa wakati. Na Mungu wetu vile ambavyo unaendelea kumlilia ndivyo ambavyo unaenda kukaribia majibu ya maswali yako.
Ndio maana Wanaisraeli walimlilia Mungu kwa muda mrefu sana, lakini baada ya muda mrefu Mungu ndio akasikia kilio chao na akamtuma Musa akafanye kazi katika habari ya kuokoa Wanaisraeli, kuwapitisha safari ile ya kuelekea katika nchi ya ahadi ya maziwa na asali. Kwa hiyo nchi yako ya ahadi inahitaji kuendelea kuwa mvumilivu na kuendelea kumwomba Mungu. Endelea kuwa king'ang'anizi kwa Mungu. Endelea kung'ang'ania kwa kuomba, endelea kumlilia mchana na usiku. Usiache kumlilia Mungu. Vile ambavyo unaendelea kumlilia Mungu ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kusikia kilio chako. Lakini katika habari ya maombi ni vyema pia kuendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 utakutana na habari ya akida mmoja aliyekuwa ni mkuu wa kikosi akiitwa Kornelio. Biblia inamtaja Kornelio alikuwa ni mchaji wa Mungu, lakini pia alikuwa ni mcha Mungu. Na Kornelio alikuwa na vitu vile anavifanya kwenye maisha yake. Alikuwa akimwomba Mungu daima, lakini alikuwa akifanyika baraka kwa wengine. Alikuwa akitoa watu kwa wetu, akitoa sadaka kwa watu wengi sana. Kwa hiyo Biblia inasema siku moja Kornelio amekaa akaona kama maono mchana muda wa saa 9, malaika akimtokea akimwambia kwamba, kwa sababu aliogopa, akamwambia kwamba kuna mtu atakuja atamwambia nini cha kufanya. Wakati huo Petro ndio alienda kupeleka ujumbe kwa habari ya alienda kupeleka ujumbe kwa habari ya nini afanye. Lakini Biblia inasema malaika alimwambia Kornelio ya kwamba maombi yako na sadaka yako imefanyika kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo tunapoendelea kumwomba Mungu, endelea kuwa mwaminifu, endelea kufanyika baraka kwa wengine, endelea kutenda wema, kutenda mema, lakini pia endelea kuwa mwaminifu katika habari ya sadaka. Ndivyo ambavyo Mungu ataendelea kusikia kilio chako. Maana wakati mwingine tunapoendelea kumlilia Mungu, endelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hana wakati anaendelea kumwomba Mungu, Biblia inasema familia yake ilikuwa na tabia kwenda kutolea mwaka hadi mwaka sadaka. Lakini Hana siku moja akatambua kwamba inatakiwa nijiongeze katika habari ya kumwomba. Ndipo tunamwomba Mungu kwa sababu Hana alikuwa ni tasa niseme, sababu alikuwa hana mtoto. Lakini mke mwenza Penina alikuwa akimcheka sababu alikuwa na mke mwenza ndio wenye watoto. Lakini Biblia inasema Hana alikuwa akilia kila siku, lakini alikuwa akiomba, alipokuwa akiomba pamoja desturi ya familia yake, lakini bado Mungu alikuwa asikii kilio chake. Lakini siku Hana amejiongeza, akatambua kwamba natakiwa nibadilishe aina ya maombi ninayomuomba. Katika maombi yake akasema, Mungu, ukinipatia mtoto, mtoto huyo nitamtoa akatumike katika nyumba yako, akafanyike mtumishi katika ufalme wako. Ndivyo ambavyo Mungu akajibu maombi yake. Kwa hiyo tunapoendelea kumuomba Mungu, angalia ni aina gani ya maombi unamuomba, maana kuna aina nyingi sana za maombi. Endelea kujifunza namna gani umuombe Mungu na umsihi Roho Mtakatifu nini ufanye katika maombi, maana kwa akili zetu hatuwezi. Na ndio maana siku ambako Mungu anakwenda kumjibu, Biblia inasema Hana alikuwa akiendelea kumlilia Mungu na kiongea kwa namna ambayo ni ya tofauti sana, ambako mtumishi wa Mungu Eli anamwambia, binti yangu umelewa, sababu alikuwa anaona kama anaongea vitu havieleweki. Lakini Hana akamwambia, nilikuwa nimejimimina mbele za Mungu. Kwa aliendelea kuomba mpaka pale akapata majibu yake na akapata mtoto. Mpaka leo tunajifunza habari ya Samueli katika manabii ambao Mungu aliwatumia kwa viwango vya juu na alikuwa waaminifu katika ufalme wa mbinguni au katika kazi ya Mungu, ni Samueli ni mmojawapo. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu. Endelea kugusia batani hiyo hiyo ya maombi hata pale hadi pale utakapopata majibu yako, na hata utakapoendelea kuyapata, endelea kumwomba Mungu. Maana omba Mungu kabla ya vita, muombe Mungu katika vita, muombe Mungu pia baada ya vita. Endelea kujinyenyekesha mbele za Mungu, kuwa king'ang'anizi hadi upate majibu yako. Ndivyo mjane yule alichofanya kwa kadhi yule. Alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa akimwendemwendea, akimsumbua, akimwambia kwamba nipatie haki yangu na adui zangu. Mwisho wa siku kadhi yule akaharibu mipango aliyokuwa anafanya, akaharibu taratibu wake, akasema sasa nimpatie, hata kama si mcha Mungu, nimpatie haki yake. Lakini sasa pia wewe ukiendelea kumwomba Mungu, ukiendelea kumlilia mchana na usiku pasipo kukata tamaa, nina hakika Mungu anawezekana akaharibu akabadilisha vile ambavyo alikuwa amepanga. Inawezekana alikupangia kujibu miaka 6 ijayo, lakini kwa juhudi zako na bidii yako ndio itamfanya Mungu akujibu kwa ukubwa na kwa wakati. Mungu ni mwaminifu, endelea kulilia, endelea kung'ang'ana hadi pale Mungu utakapokutana na majibu kutoka kwa Mungu.